Mama ndiyo anaweza akakuombea, lakini je, wewe mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Kwani Mungu anakufahamu, anakujua? Jenga madhabahu wewe mwenyewe, mahusiano yako na Mungu jenga yakoje? Mungu anaweza akasema, akisikia sauti yako akasema yes, huyo ni Esther. Anaweza au ameshasahau sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila itwapo leo, jenga madhabahu yako wewe na Mungu. Kila itwapo leo, asubuhi unapoamka, jenga madhabahu yako na Mungu ili ujue siku yako itakuwaje. Usisubiri mtu mwingine. Kuna watu wengi ha, mimi sijui nisemeje. Unajua kuna watu wengi kila siku yeye ni kusema uniombee, kuombea, tunaombeana, hiyo ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine yeye hata hana yale mahusiano na Mungu, yeye kama yeye anataka tu Elirehema amwombee, Elirehema niombee. Okay, nitakuombea, lakini moyo wako ukoje? Naweza nikakuombea, lakini hakuna kitu kitakacho tendeka kwa sababu wewe hauko close na Mungu. Unatakiwa wewe uwe na mahusiano yako mazuri na Mungu, hata kama mtu mwingine akikuombea, kwa sababu tayari una connection na Mungu, yale maombi yatakuwa mazuri. Madhabahu ya binafsi, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unayajengaje madhabahu haya ya ubinafsi? Kwa maombi, kwa kumsifu hata ukiwa peke yako, kwa kumwabudu hata ukiwa unafanya kazi zako, wewe kama wewe, sio kama njooni tuimbe. Ah ah, si ni wewe unataka kuongea na Mungu. Unajua kuna wakati mwingine ufanye vitu vyako private. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanye vitu sio kila wakati njooni njooni njooni.